Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. Rais wa Burundi anayeondoka madarakani Pierre Nkurunziza afariki dunia kutokana na mshtuko wa moyo. Mazishi ya Marekani mweusi aliyouawa akiwa chini ya ulinzi wa polisi yafanyika leo katika eneo la Houston, jimbo la Texas nchini Marekani. Na kasi ya maambukizi yatatiza juhudi za kukabiliana na virusi vya korona hasa katika maeneo ya mijini nchini Afrika Kusini. Hujambo na karibu katika idhaa ya Kiswahili ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Na tunaanza na taarifa za tanzia ambapo rais wa Burundi Pierre Nkurunziza amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 55. Ikithibitisha kifo hicho, serikali ya Burundi imesema kimetokana na mshtuko wa moyo. Vyombo vya habari nchini humo awali viliarifu kuwa mkewe Nkurunziza alipata maambukizi ya virusi vya korona. Serikali imetangaza siku 7 za maombolezo kuanzia leo. Na sasa hivi tunaungana na mwandishi wa idhaa ya BBC ya Maziwa Makuu kutueleza zaidi kuhusu Rais Nkurunziza, Robert Misigaro. Na Robert, taarifa za kushtusha bila shaka. Serikali imetoa taarifa zaidi kuhusu kifo cha Pierre Nkurunziza.
Kwa saa hii sasa hakuna taarifa nyingine wametosha isipokuwa yale wameeleza kwenye Twitter kwamba Rais Nkurunziza amefariki kutoka kwa nyuma kukata moyo, na wametangaza kwamba kutakuwa siku 7 ya kilio, na tena wamefungua kitabu wale ambao wanataka kuja kueleza nini wanasikitika nayo waweze kuandika kwa kitabu kile.
Naam, Robert, nini tunafahamu hasa kuhusu taarifa za mke wake Nkurunziza, Mama Denise?
Mambo mengi yanasemwa kwa kuhusu afya ya mke wake. Kuna wengine wanatangaza kwamba ameenda kujitunza maradhi ya COVID-19, lakini hakuna uhakikisho hata mmoja tumepata. Tumeuliza kwenye ofisi yake, hakuna hata mtu mmoja anahakikisha ni kitu gani ameenda kujitunzisha.
Tayari kulikuwa kuna mrithi wake ambaye yuko tayari kabisa, lakini alikuwa yeye mwenyewe marehemu alikuwa na nafasi muhimu katika chama chake cha CNDD FDD. Je, nafasi hii pia itajazwa?
Hiyo iko nguvu kusema, lakini itajazwa kwa sababu fasi ile ilikuwa kwenye constitution ya Burundi. Ni kusema kwamba ile fasi ilikuwa itaendelea, hata yeye angetoka wakati wowote, mtu mwingine angekuja, yani mtu mwingine atachaguliwa, fasi ile ijazwe. Tatizo wala swala ni kujiuliza mtu gani ule atachaguliwa, mtu gani ule atakuwa na usimamo wa kulingana na wenye Rais Nkurunziza alikuwa nao.
Sasa katika kipindi hiki cha mpito, Robert, kabla kuapishwa kwa Rais Evariste Ndayishimiye, je, kuna kiongozi ambaye atashika madaraka hadi muda huo ama mipango ni gani sasa hivi?
Mpango hivi mkuu wa bunge ya Burundi, spika wa bunge ndio ataongoza nchi kwa muda wa miezi 2 mpaka mwezi wa 8 kwenye rais mpya ataapishwa sasa.
Naam. Robert, Burundi imelaumiwa pengine kwa kutochukua hatua za haraka katika kukabiliana na swala hili la virusi vya korona. Je, kuna mikakati ambayo iliwekwa sasa hivi kukabiliana na hali hiyo?
Mikakati Burundi imeweka ni ile ile tu, wanaeleza watu kujilinda, wanaeleza watu kunawa mikono saa zote wanavyotoka nje, saa zote wanavyogusa vitu, wanawashauri kutizama wasiende mafasi ambazo hawana nia ya kwenda. Ni hiyo hiyo tu, kunawa mikono, kusipoenda fasi ambazo wanaweza wakaonana na watu wengi, lakini hakuna chochote kinakataza watu kukutanana, kinakataza watu kwenda kwenye soko, makanisa au makazi mbalimbali.
Naam, asante sana. Ni Robert Misigaro, mwandishi wa BBC idhaa ya Maziwa Makuu akiwa katika chumba chetu cha habari. Naam, Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza alilazwa hospitali siku ya Jumamosi akiwa chini ya uangalizi wa madaktari kabla ya kuthibitishwa kwa kifo chake. Rais Nkurunziza alikuwa anakaribia kukabidhi madaraka kwa rais mpya aliyeshinda uchaguzi hivi karibuni, Evariste Ndayishimiye. Peter Musembi anatufahamisha kuhusu maisha ya Nkurunziza.
Miaka 15 ya urais wa Pierre Nkurunziza imekuwa yenye panda shuka nyingi. Akiwa na umri wa miaka 8, baba yake Nkurunziza ambaye ni wa kabila la Wahutu aliuawa kwenye ghasia za kikabila. Mama yake ambaye ni Mtusi alinusurika. Mwaka wa 95 kaka yake aliuawa, wakati huo Burundi ikiwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Pierre Nkurunziza alijiunga na chama cha CNDD baada ya wanafunzi wa Kihutu kutishiwa maisha yao akiwa msituni na kupachikwa jina la utani la Peter aliyejeruhiwa mara kadhaa. Baadaye Nkurunziza alijiunga na kundi la FDD lililokuwa likipambana na utawala wa Kitutsi. Mwaka wa 98 alihukumiwa kifo bila ya mwenyewe kuwepo mahakamani kwa kosa la kutega mabomu, ingawa baadaye alipewa msamaha. Alipanda na kuwa kiongozi wa FDD mwaka 2001, kundi hilo likiwa chama cha siasa. Miaka 4 baadaye alichaguliwa na wabunge kuwa rais kufuatia makubaliano ya amani yaliyofikiwa mjini Arusha, Tanzania. Makubaliano hayo yaliunganishwa kwenye katiba ili kutoa nafasi ya kugawana madaraka kati ya Wahutu na Watutsi. Muhula wa kwanza ulikuwa mtulivu nchini Burundi, na baadaye mwaka 2009 kundi pekee la waasi la FNL lilisimamisha silaha na jeshi la taifa kuundwa likijumuisha waasi wa zamani. Mwaka 2010 Pierre Nkurunziza alichaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia tangu mwaka wa 93, ingawa uchaguzi huo ulisusiwa na wapinzani. Miaka 5 baadaye alipotangaza kuwania tena urais kwa muhula wa tatu, Burundi ilidumbukia tena kwenye machafuko. Kwa mujibu wa mahakama ya kimataifa, watu 1200 waliuawa na wengine 400,000 kukimbia makazi yao. Pierre Nkurunziza alikuwa akitarajiwa kukabidhi urais mwezi Agosti mwaka huu kwa chaguo lake Evariste Ndayishimiye aliyeshinda uchaguzi mwezi uliopita. Rais Nkurunziza alikuwa akipenda kucheza soka na vilevile kuimba kwaya. Anaiacha Burundi ikiwa kwenye umaskini mkubwa ambapo watu 7 kati ya 10 wanaishi chini ya $1 kwa siku. Peter Musembi, BBC.
Burundi ni moja ya nchi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nkurunziza amekuwa rais wa nchi hiyo kwa mihula mitatu, na hata hivyo alikuwa anajiandaa kukabidhi madaraka kwa mrithi wake. Ni dhahiri kuwa ushauri wake ungesaidia pakubwa katika kuendeleza mustakabali wa nchi hiyo na jirani zake. Sasa mwelekeo ni upi? Ili kuchambua swala hili tunaungana naye mchambuzi wa masuala ya kanda ya Afrika Jenerali Ulimwengu ambaye kwa sasa yuko mjini Dar es Salaam. Jenerali, karibu sana. Uchaguzi umemalizika kama wiki tatu zilizopita tu, Ndayishimiye anasubiri kuapishwa. Ghafla hali ndio kama hivyo, imeweka nchi hii katika hali gani?
Nakushukuru sana ndugu waziri. Hali si nzuri sana kwa sababu hiki ni kipindi cha kinachoikuta Burundi katika njia panda. Anaondoka kiongozi mmoja, anaingia kiongozi mwingine. Huyu anayeondoka alikuwa amekaa madarakani kwa muda mrefu kuliko ilivyokuwa imetarajiwa awali, na kwa hiyo alikuwa ameweka mhuri wake juu ya utawala wa Burundi. Sasa anaondoka katika hali ambayo haikutarajiwa, imeleta mtafaruku kidogo. Sijui kama kuna utangamano wa kutosha ndani ya Burundi na ndani ya mifumo ya utawala ya Burundi, hasa kumuunga mkono huyu Ndayishimiye ili aweze kuchukua madaraka sasa, kwa sababu kutakuwa na miezi takriban miwili ambapo hakuna rais. Huyu aliyekuwa anaondoka ndio ameshafariki, huyu anayetarajiwa kuingia hajachukua madaraka. Kwa hiyo kuna ombwe kidogo hapa katikati ambalo linaonyesha kwamba linaweza kuwa na matatizo makubwa sana, hasa ukiangalia hali ya kisiasa ambayo haijawa nzuri sana katika miaka miwili mitatu iliyopita nchini Burundi.
Naam, Jenerali, kama unavyosema ni kwamba kwa nafasi yake bila shaka ilikuwa lazima ana udhibiti tu wa kutosha wa nchi. Uwezo wake ulikuwa uko kwa kiasi gani?
Kwa kweli uwezo wake ni Ulikuwa ni uwezo mdogo kwangu mimi, kwa maana kwamba hakufanya kazi yoyote ya maana kubwa ya kufanya watu wasameheane, waridhiane. Alikuwa ni mtu wa kuwagawa zaidi wananchi wake, akipendelea zaidi sio tu chama chake na kabila la Wahutu, lakini sehemu alikotoka ikawa kwamba nyumbani kwake ndio muhimu zaidi kuliko nchi nzima, ambayo ni inaonyesha kwamba ni mtu mwenye mawazo na tafakuri finyu sana. Kwa hiyo kwa kweli sidhani kama alisaidia sana kuifanya Burundi iwe ni nchi yenye utangamano mkubwa wakati akiwa kiongozi wa Burundi. Na hiyo ndio itaifanya sasa Burundi iwe ni ngumu kuitawala sasa hivi ambapo yeye hayupo tena, na zile nguvu alizokuwa nazo za wanajeshi na kadhalika, hakutakuwa na mtu ambaye mwenye uwezo huyu. Hata huyu Ndayishimiye hana ubavu huu aliokuwa nao Nkurunziza.
Naam, Jenerali. Asante sana. Ni Jenerali Ulimwengu, mchambuzi wetu huyo akiwa Dar es Salaam. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na sasa hivi tuangalie taarifa zingine zinazogonga vichwa vya habari. Safari hii ni kwamba Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza amefariki dunia mjini Bujumbura akiwa na umri wa miaka 55. Taarifa ya serikali imesema Rais Nkurunziza alipatwa na mshtuko wa moyo akiwa hospitali baada ya kulazwa siku ya Jumamosi. Rais Nkurunziza alikuwa anakaribia kukabidhi madaraka kwa rais mpya aliyeshinda uchaguzi hivi karibuni. Na katika taarifa zingine ni kwamba ibada ya mazishi George Floyd ambaye aliuawa akiwa chini ya ulinzi wa polisi na kifo chake kusababisha maandamano duniani kote inaendelea kwa sasa, ikiwa ni wiki mbili baada ya kifo chake. Hizi ni picha mubashara kutoka eneo hilo la Houston. Watu 500 wamekusanyika katika kanisa la Fountain of Praise huko Houston, familia, marafiki na wageni ambao wamealikwa rasmi. Tayari kifo chake kimezua mijadala mbalimbali kuhusu haki kwa Wamarekani weusi. Siku ya Jumatatu, maelfu ya watu walitoa heshima zao za mwisho katika mji ambao Floyd alikulia. Mgombea wa urais wa chama cha Democratic Joe Biden amekutana na familia ya marehemu George Floyd na kutoa rambirambi zake. Pia alikataa msimamo wa kutetea idara ya polisi. Rais Trump amemkosoa Bwana Biden na chama cha Democratic kwa kukubali kuongozwa na watu wenye misimamo mikali. Hayo ni maneno ambayo aliyosema Rais Trump. Huyu ni Michael Jordan, mwanamichezo huyo maarufu nchini Marekani. Lakini tukiachana na hapo kwa Michael Jordan, ni kwamba katika siku ambapo maziko ya George Floyd yamefanyika, minara ya viongozi wa zamani waliounga mkono biashara ya utumwa na hata kupinga kampeni za kusitishwa kwa biashara hiyo imedondoshwa huko Louisville, Kentucky. Naam, maandamano dhidi ya ukatili wa polisi nchini Marekani yameibua mwango mkali kwa Waafrika kila mahala. Afrika lazima iungane, ndio imekuwa kauli mbiu maarufu sana ikitumika katika maandamano barani humo, ikiwasihi Waafrika kuungana pamoja na Wamarekani weusi kudai haki kutokana na ukatili unaofanywa kwa minajili ya ubaguzi wa rangi. Beryl Wambani anaripoti.
Wakati mwingine nawaza kama ni uhalifu kuwa mweusi Marekani.
Nina hofu kwa sababu tangu nifike hapa unahisi kuna wasiwasi hasa miongoni mwa jamii.
We have to keep on going with our
Lazima tuendelee kupambana na washirika wetu kwa sababu hatimaye suala linaanza kueleweka.
Mauaji ya George Floyd yameleta hisia kali na ukosoaji mkali miongoni mwa Afrika. Huko Marekani, mahusiano baina ya Afrika na Wamarekani weusi yamekuwa na utata, huku ubaguzi dhidi ya utamaduni ukiwa umechukua nafasi kubwa zaidi.
Ninaona wahamiaji wengi kutoka Afrika, hasa kama vile wazazi wangu na wengine, wamegundua ukubwa wa tatizo la ubaguzi kwa misingi ya rangi, na sio tu dhidi wa Marekani weusi, bali pia kwa watu wote weusi.
Uhusiano kuimarika huenda ukawa ni kutokana na kuongezeka kwa idadi ya Waafrika waliohamia Marekani. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa kulikuwa na Waafrika milioni 2.4 wanaoishi Marekani mwaka 2018.
Wengi wao ambao ni asilimia 84 wanatoka kusini mwa jangwa la Sahara. Licha ya kwamba Waafrika kutoka kusini mwa jangwa la Sahara wanafikia asilimia 4.5 wahamiaji wote Marekani, idadi inazidi kuongezeka. Kati ya mwaka 2010 hadi 2018 pekee, idadi ya watu iliongezeka kwa asilimia 52, ikiizidi kabisa idadi ya wote wanaozaliwa ambao si wa Marekani katika kipindi hicho hicho. Idadi kubwa ya watu kutoka Afrika wanatokea Nigeria, Ethiopia, Misri, Ghana na Kenya. Kwenye bara hilo lenyewe, hisia za umoja ziko wazi, kuanzia maandamano hadi siasa. Nchini Afrika Kusini, Rais Ramaphosa alizindua kampeni za kupinga ubaguzi kwa kushirikisha vyama tofauti na kuiita Black Friday na kuwasihi wafuasi wote kuvaa nyeusi kila Ijumaa. Alilinganisha mauaji ya George Floyd na yale ya shujaa aliokuwa akipinga ubaguzi wa rangi Steve Biko. Alikumbushia namna walivyoungwa mkono na watetezi wa haki za binadamu wa Marekani wakati wa mapambano ya kupingana na ubaguzi wa rangi.
As the United States finds itself in this moment of crisis, we remember that
Wakati Marekani inapojikuta katika wakati huu wa msukosuko, tunakumbuka kuwa Wamarekani weusi kama tu watu wengine wengi walituunga mkono wakati tulipokuwa na mateso. Mashirika ya kutetea haki za binadamu ilihamasisha vita vyetu dhidi ya ubaguzi wa rangi na viongozi wao walihamasisha dunia kutusaidia wakati huo. Tunarudisha mkono, tutasimama nao leo na siku zote za usoni.
and into the future.
Katika taarifa ya wazi isiyotarajiwa, Umoja wa Afrika umesema inalaani vikali mauaji ya George Floyd katika mikono ya maafisa wa polisi, ikiendelea kusema inakataa hatua za kibaguzi zinazoendelea dhidi ya raia weusi wa Marekani. Na labda jambo kubwa zaidi, sauti za Afrika duniani kote zikionyesha nia ya umoja. Zaidi ya wanamuziki, waandishi wa habari, wanamichezo, wafanyabiashara na wanaharakati maarufu 100 wanatoa wito wa uhusiano mpya baina ya Waafrika na Wamarekani weusi, wakisema wana historia inayofanana na maumivu sawa. Kauli mbiu yao hatuwezi kukaa kimya ni wazi. Ujumbe wote wanakubaliana nao. Beryl Wambani, BBC.
Nchini Tanzania, mwenyekiti wa chama cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema FREEMAN MBOWE alivamiwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo na kujeruhiwa. Chama hicho kinahusisha shambulizi hili na masuala ya siasa, huku polisi ikiwataka raia kusubiri upelelezi. Hata hivyo, mpaka sasa haijaelezwa hospitali ambayo atakwenda kupatiwa matibabu. Abubakar Famau ana maelezo zaidi.
Kwa mara nyingine, wakazi wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla wameamshwa na taarifa za kushtusha. FREEMAN MBOWE ambaye ni kiongozi wa upinzani nchini Tanzania amevamiwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo akiwa nyumbani kwake jijini Dodoma na kujeruhiwa. Viongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania wanaona kama tukio hili ni mwendelezo wa kushambuliwa kwa viongozi wao.
Tuwaombe wanachadema na Watanzania wawe na subira na waendelee kumwombea. Yupo kwenye maumivu makali, sababu tunajua na waliokuwa wakimzuru na maneno waliokuwa wakiyasema. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa viongozi wa Chadema kushambuliwa wakiwa kwenye eneo la compound za viongozi.
Ingawa Chadema inalihusisha shambulizi hili na siasa, lakini polisi nchini humo imesema italifanyia uchunguzi na kamwe lisihusishwe na siasa.
Kutokana na tukio hilo, tunafanya uchunguzi wa kina bila kuacha chochote kupata ukweli na usahihi wa tukio hili. Hakuna kitu kitakachoachwa katika tukio hili.
Viongozi mbalimbali wamefika katika hospitali ya DCMCT iliyopo hapa jijini Dodoma, ambapo ndipo Mbowe alipoletwa kwa ajili ya kupata matibabu kabla ya kuhamishwa kupelekwa jijini Dar es Salaam kwa matibabu zaidi. Hapa ndipo alipolazwa FREEMAN MBOWE baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana. Hata hivyo, juhudi zangu za kuzungumza naye zimefua dafu kwa sababu watu hawaruhusiwi kuingia.
Ingawa Mbowe amesafirishwa kupelekwa jijini Dar es Salaam, lakini daktari bingwa wa mifupa katika hospitali hii anasema hali yake inaendelea vizuri. Dodoma itabaki kuwa eneo la kihistoria kwa Chadema baada ya Mbowe kuwa kiongozi wake wa pili kushambuliwa na watu wasiojulikana. Tukio hili linaibua kumbukumbu za Tundu Lissu ambaye kwa sasa yupo nchini Ubelgiji ambapo alikuwa akipata matibabu baada ya yeye kuponea chupuchupu pindi gari yake aliyokuwa ndani kushambuliwa na risasi zaidi ya 20 na watu wasiojulikana mwaka 2017. Tanzania inajiandaa kwa uchaguzi mkuu mnamo mwezi Oktoba ambapo tayari baadhi ya wanasiasa wameonyesha nia ya kugombea nafasi ya urais kupitia vyama vya upinzani. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena. Maambukizi ya virusi vya korona Afrika Kusini yanaongezeka hasa katika miji mikubwa nchini humo. Wanaojitahidi kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa wamo hatarini. Wahudumu wa afya wamekuwa wakiambukizwa COVID-19 kwa kasi, jambo linalozua wasiwasi katika mji ulio kwenye eneo la pwani wa Durban na kulazimu baadhi ya vituo vya afya vya kibinafsi na hospitali moja ya serikali kufunga kwa muda. Esther Kahumbi anasimulia zaidi.
Biashara ya vyumba vya kuhifadhia maiti imekuwa kwa kiwango ambacho hakikutarajiwa. Huku vifo kutokana na COVID-19 vikiongezeka, wanaofanya biashara hiyo wanajiandaa kwa kuongeza idadi ya majeneza. Mamlaka zinakadiria kuwa Durban itahitaji makaburi mapya yasiyopungua 15,000 kadri virusi vinavyosambaa. Bwana huyu tayari amesimamia mazishi yanayohusiana na COVID-19.
Hakukuwa na maombolezo ya usiku. Familia haingeweza kupeleka maiti nyumbani. Maiti yenyewe haikuwa katika ibada ya mazishi. Walipeleka maiti moja kwa moja hadi makaburini.
Hospitali Durban zimekuwa kitovu cha maambukizi ya COVID-19. Baadhi zimelazimika kufunga kwa muda baada ya wagonjwa kuambukizwa wakiwa hospitalini. Wafanyikazi hospitalini wanalalamikia kukosa vifaa vya kujikinga. Hatuwezi kumtambulisha mhudumu huyu wa chumba cha wagonjwa mahututi kwa hofu kuwa huenda akapoteza kazi.
Knowing that you come into contact with COVID-19 positive patients often, have you been tested for COVID-19?
Kama mhudumu ambaye anawahudumia wagonjwa wa COVID-19, unapimwa mara ngapi?
And if so, how often are healthcare workers tested?
Hatujawahi kupimwa.
We haven't been tested.
Sote tumeuliza tupimwe kwa sababu tumetangamana na wagonjwa, lakini wanasema lazima tusubiri kuona dalili kwanza ili tupimwe.
All of us, actually. We've asked management to test us because we've been exposed to those patients. They said we won't be tested until we show symptoms.
Nadhani wahudumu wa afya wanatakiwa kupimwa kila baada ya majuma mawili.
Daktari huyu wa Durban ana wasiwasi kuwa wafanyikazi sio waangalifu inavyotakiwa.
Wahudumu wengi wa afya wanafikiri hawawezi kuambukizwa na wenzao. Wakati mwingi masharti ya kujitenga na kuvaa barakoa wakati mnatangamana na wenzako yanaonekana kupuuzwa, na hivyo wanakuwa hatarini ya kuambukizwa.
Viungani mwa jiji, idara ya afya na mashirika yasiyo ya kiserikali yanafanya bidii kuwatafuta na kuwapima watu ambao huenda wameambukizwa ili kuhakikisha virusi havisambai zaidi. Esther Kahumbi, BBC.
Mimi ni Wazir Khamsin, uwe na usiku mwema.